Ndugu wapendwa wa Kristu wenzangu, mahali popote mlipo, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni tena kwenye tafakari yetu siku ya leo. Kwa majina mimi naitwa Simon Mukiri kutoka Jimbo Kuu la Mombasa. Tafakari yetu tunaipata katika Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 11. Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 11, Biblia inasema hivi: heri yenu nyinyi watu wakiwatukana, wakiwadhulumu na kuwasingizia kila aina ya uovu kwa ajili yangu. Narudia, nasoma Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 11 inasema hivi: heri yenu nyinyi watu wakiwatukana, wakiwadhulumu na kuwasingizia kila aina ya uovu kwa ajili yangu. Neno la Mungu. Jamani, ni mstari mmoja ambao unatia moyo, hasa kwa wale ambao tumeamua kumfuata Kristo, kwa wale ambao tumebatizwa na kufanyika wa Kristo na tukafanya uamuzi wa kushikana naye Kristo na kumfuata siku zote za maisha yetu. Yesu anatukumbusha kwamba sio kila mtu atafurahishwa na Ukristo wako. Wewe usifikiri kwamba kwa kwenda kanisani, kwa kujiunga na jumuiya na shirika ndani ya kanisa, kwa kusoma neno la Mungu na kwa kumshuhudia Kristo kila unapopata nafasi, usifikiri kila mmoja anafurahia. Kuna watu wanakuangalia, inawauma sana wanapotazama jinsi ulivyo makini katika maisha yako ya Ukristo, jinsi unavyomfuata Kristo kwa bidii yote, jinsi ambavyo haukosi nafasi ya kumtumikia Mungu hata wakati unapitia majaribu. Nataka nikuambie, Yesu anatukumbusha sio kila mtu anafurahia hali ile katika maisha yako. Wengine watajaribu kukuleta chini, wengi watajaribu kukuangusha, kukunyanyasa na kukuumiza kwa ajili ya Ukristo wako. Wengine wanaweza wakatumia hata matusi, watakutusi kwa maneno. Na mimi najua kabisa kuna watu ambao tumepitia hali hii. Wengine watakwambia unajifanya, unajiona wewe ni mtakatifu. Wengine watakutusi kulingana na dini yako, watakutukana tu kwa maneno hata mbele ya watu. Inaumiza kweli, lakini Yesu anatukumbusha kwamba unapoamua kuwa Mkristo sio maisha rahisi, sio njia rahisi ya kufuata. Haya mambo yatakuwepo, haya mambo yatatokea, na tutaangalia kule mwisho kwamba yalishatokea kwa Yesu mwenyewe. Na tunapoamua kumfuata Yesu, yale yaliyopitia tutayapitia. Ndio maanake Yesu alitukanwa. Wengine wakauliza ni kitu kigani kizuri kinaweza toka kule Galilaya, lakini leo pia inafanyika kwenye maisha yetu. Watu watatutukana, watu watatumia maneno machafu ili kutufanya tukate tamaa na kumwacha hata Mungu tunayemtumikia. Wengine watakufanyia maovu. Kwa mfano, pengine umeajiriwa kwenye ofisi ambayo kula rushwa ni hali ya kawaida. Mambo yanafanyika pale ambayo hayamfurahishi Mungu. Wewe ni daktari, umeajiriwa kwenye hospitali ambaye kuavya mimba ni jambo la kawaida. Wenzako wanasaidia wasichana kuavya mimba na wewe uko pale, wewe ni daktari Mkristo, unapaswa kusimama na Ukristo wako, wenzako hawatafurahia. Unapoamua kumtumikia Mungu, unapoamua kushikilia imani, unapoamua kumpendeza Mungu, leo neno la Mungu linatukumbusha kwamba sio wote watafurahia. Wengine watatumia hali hiyo kukufanyia maovu. Kama ni pale kazini, watazua kila aina ya uongo ili kuhakikisha umepoteza kazi yako, umefutwa kazi, ili unapoondoka pale wapate nafasi ya kuendelea kufanya yale maovu wanayoyafanya, maovu ambayo wewe haungi mkono. Haya yote yasisababisha tukamwacha Kristo. Kuna wengine watajitenga na wewe na hata kukutenga na kukukataa, hata kwenye familia. Mimi nimekutana na watu ambao kabisa wamekataliwa kwenye familia, wamekataliwa na wazazi wao kwa sababu ya msimamo wao wa kumfuata Kristo. Nilishakutana na mama moja ambaye ametoka kwenye familia ambaye baba ni mshirikina. Wakati huyu mama aliamua kumfuata Kristo, akaamua kuachana na mambo yote ya kishirikina, baba yake mzazi alimchukia kupita kiasi. Na mama akawa na huzuni kwa sababu anampenda baba. Lakini wakati alisimama na kusema mambo haya sitayafuata tena, hayampendezi Mungu, ilikuwa ndio mwanzo wa kuchukiwa na babake mzazi. Najua naongea na mtu ambaye umepitia hali kama hiyo. Watu wamejitenga na wewe, wengine wamekutenga kwa sababu ya msimamo wako wa kumfuata Kristo. Mimi najua kuna watu umekuwa na marafiki wa karibu, Watu ambao uliwadhamini na kujua kwamba hawa ni marafiki zangu, wakati mlikuwa mnafanya kila aina ya uovu, ulikuwa na marafiki ambao mlikuwa mnaenda kwa waganga, ulikuwa na marafiki ambao kazi ilikuwa ni kulewa tu, ulikuwa na marafiki ambao kazi ilikuwa ni umalaya tu, ulikuwa na marafiki ambao kazi ilikuwa ni fujo na vurugu. Lakini unapoamua kuachana na mambo yale, unapoamua kumfuata Kristo, sio kila mmoja atafurahia. Wengi watatumia hali ile kukupiga wewe, wengi watakufanyia maovu ili uweze kuachana na hali yako ya kumfuata Kristo, uweze kuikana imani yako na kurudi mikononi mwa yule muovu shetani. Yesu, ndugu zangu, anatujulisha kwamba haya mambo yatatokea, lakini yanapotokea yasitufanye tukakata tamaa, yasitufanye tukamwacha Kristo, mbali yatutie hata nguvu zaidi ya kumtumikia Mungu, tukijua kwamba mwisho wa siku Yesu atasimama na kudhihirisha ukuu wake kwenye maisha yetu. Hivyo tusikate tamaa kwa yale ambayo tunafanyiwa. Mimi najua kuna wengine watatia bidii kukuharibia jina kwa kuzua uongo. Kwa mfano, pengine wewe ni kiongozi ndani ya kanisa, unajitolea kwa hali na mali, muda wako, pesa zako, mali yako, kusimama na kazi ya Mwenyezi Mungu. Usishangae ndugu yangu, kesho utasikia hao hao watu unaowaongoza wakisema hata umekula pesa zao, umekula pesa za jumuiya, umekula pesa za shirika, umekula pesa za kanisa. Ili hali pengine hata ikizidi sana, wewe ndio umetumia hela zako kwa ajili ya kuwatumikia wao. Haya yote yasikukatishe tamaa. Utaajiriwa kwenye kampuni, wewe ni meneja, meneja ambaye ni Mkristo, meneja ambaye anang'ang'ana kumpendeza Mungu katika nafasi hiyo ambayo Mungu amemjalia. Usishangae wakisema umefanya maovu, wewe ni mfisadi, umefanya hili na lile. Kumbe wanatumia hiyo njia tu kwa sababu wametambua wewe sio mfisadi, wewe sio mwizi, na hiyo ndio hali wanayotaka iwe pale kwenye kampuni ili waweze kujinufaisha. Yesu anasema utapitishwa katika hali hiyo, watakutukana, wengine watazua uongo ili uweze kufutwa kazi, wapate nafasi ya kuendelea na uovu wao. Usikate tamaa. Ukichagua kumpendeza Mungu, Mungu atasimama na wewe. Ukichagua kutetea imani yako, Kristo atasimama na wewe. Usije kabisa ukaasi Kristo kwa sababu ya kuwapendeza watu. Usije kabisa ukaasi Kristo kwa sababu ya kujinufaisha mwenyewe. Simama na Kristo. Wakikutukana wewe simama na Kristo. Wakijitenga na wewe, wewe simama na Kristo. Na kwa kufanya vile, mwisho wa siku utapata baraka katika maisha yako, na zaidi ya yote, baada ya maisha ya hapa duniani utapata tiketi ya kuingia katika ufalme wa Baba, ukastarehe milele na milele na milele. Leo jamani, neno la Mungu linatupa changamoto kwamba Ukristo hautakuwa maisha rahisi ya kufuata. Kutakuwa na miinuko, kutakuwa na milima, na nyingine itasababishwa na watu ambao ni wa karibu sana na sisi, ila tunaombwa, Yesu anatutia nguvu kwamba tusikate tamaa, hata yakifanyika tumebarikiwa na tutabarikiwa kwa kusimama na Kristo. Najua kuna wengine watajaribu kukukatisha tamaa na kukuweka chini kwa kila hali. Kumbuka jamani, haya yalimfanyikia Yesu. Yesu ni mwana wa Mungu, ameshuka duniani kwa unyenyekevu, akakubali kuzaliwa na mwanadamu, akakubali kupitia mateso yote ili aweze kutuweka huru. Kumbuka yale ambayo alifanyiwa. Mwanzo alianza kwa kumdhihaki, hata kuuliza jamani, ni nini kizuri kinaweza toka Galilaya, ili kuweza kuonyesha kwamba yale ambayo watu wanasema Yesu anayo, ukuu alio nao hawezi kuwa nao kwa sababu amezaliwa Galilaya. Mimi najua kuna watu watakudharau hata kwa sababu ya mahali umetoka, hata kwa sababu ya elimu ulio nayo, kwa vitu ambavyo pengine hauna. Lakini unapochagua kumtumikia Mungu, liwe liwalo, simama na Kristo. Kama umechaguliwa ni kiongozi na pengine wewe hauna elimu kubwa kama ya wale ambao unawaongoza, isikukatishe tamaa. Wengine ni kweli watasema tungechagua mtu amesoma, tungechagua mtu aliye na pesa, mtu aliye na mali. Isikukatishe tamaa. Haya yote Yesu alikumbana nayo, lakini sikiliza ndugu yangu, hayakumkatisha Yesu tamaa, hayakumzuia kutimiza mapenzi ya Baba yake. Na ndiposa leo anatukumbusha na sisi, yatatokea ndiyo, lakini yasitufanye tukamuasi Kristo. Jamani, naomba nikusomee Injili ya Yohana sura ile ya 15. Ukute Yesu pia pale akitutia moyo na kutujulisha na mapema yale ambayo tutakumbana nayo kwa kumfuata yeye. Injili ya Mathayo sura ya 15 mstari wa 18 hadi 20, Biblia inasema hivi: kama ulimwengu ukiwachukia nyinyi, kumbukeni kwamba umenichukia mimi kabla ya kuwachukia nyinyi. Kama mngelikuwa watu wa ulimwengu, Ulimwengu ungeliwapenda nyinyi kama watu wake, lakini kwa vile nyinyi si wa ulimwengu, ila mimi nimewachagueni kutoka ulimwenguni, kwa sababu hiyo ulimwengu unawachukieni. Kumbukeni niliyowaambieni, mtumishi si mkuu kuliko bwana wake. Ikiwa wamenitesa mimi, watawatesa na nyinyi pia. Kama wameshika neno langu, watalishika na lenu pia. Jamani, ndugu wapendwa wa Mungu, huyu ni Yesu anazidi kutilia mkazo neno la siku ya leo kwamba ni kweli tutanyanyaswa, tutadharauliwa, tutadhulumiwa, tutafanyiwa kila aina ya uovu kwa sababu ya kusimama na Kristo. Lakini yalishamtokea Yesu mwenyewe, ameteswa, amevuliwa nguo. Mimi naomba nikuulize ndugu mpendwa, hapo ulipo, pamoja na umri ulio nao, je, umewahi kuvuliwa nguo mbele ya watu? Kwa uwezekano mkubwa inawezekana sisi wote, mimi na wewe, hatujawahi vuliwa nguo mbele ya watu. Basi hiyo ilimtokea Yesu. Ni kwa hekima ya kanisa tu unakuta hata kwenye msalaba sanamu ya Yesu imefungwa nguo ya kufunika uchi wake, lakini ukweli wa mambo ni kwamba Yesu amevuliwa nguo zote. Mwanaume wa miaka 30 amevuliwa nguo zote, akabaki uchi wa mnyama, akatundikwa kwenye msalaba juu, hata aliye chini aweze kutazama na uchi wa huyu mwana wa Mungu, ili hali alikuwa hana dhambi na amevumilia haya yote, hakuasi kutimiza mapenzi ya baba yake. Na hilo ndilo anatamani, analiomba liwe ndani yangu mimi na wewe, kwamba tunapoamua kumfuata Kristo, tunapoamua kumtumikia Mungu, tusikatishwe tamaa na kuacha kazi ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya yale watu wanayotufanyia. Watu wataongea, watatutukana, watatudharau, watatukosea maana, watajitenga na sisi, lakini afadhali ushikane na Kristo, hata kama ulimwengu wote utakukataa, ulimwengu wote utakuchukia. Ukishikana na Kristo, wewe ni tajiri tosha, wewe una kila kitu, wewe umebarikiwa. Ndugu wapendwa wasikilizaji, tushikamane na Yesu liwe liwalo, usije ukaasi imani yako ndani ya Kristo, usije ukamuasi Mungu kwa sababu ya watu. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, na kushukuru kwa ajili ya neno la siku ya leo. Baba, umetukumbusha kwamba Ukristo sio maisha rahisi, na kwa sababu tumechagua kukutumikia wewe, tumechagua kukuishia wewe, basi Mungu naomba ukatutie nguvu kupitia Roho Mtakatifu, ukatuwezeshe tusikate tamaa tunapodharauliwa, tunapotukanwa, tunapotengwa na jamii kwa sababu ya wewe Kristo, na kuomba Bwana wetu Yesu Kristo ukasimame nasi, ukatutie hiyo neema ya kuendelea kuvumilia yote kwa sababu ya sifa na utukufu wa jina lako. Pokea sifa Baba, pokea na utukufu wote, katika jina safi, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa Baba tumeomba na kuamini. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Barikiwa sana ndugu mpendwa wa Mungu.